Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na leo ni Jumatatu ya Mei 2 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni wafanyakazi kicheko. Rais atekeleza ahadi yake ya mwaka jana, aongeza mishahara, aitaka TUCTA kufanya utafiti wa tija ya wafanyakazi katika uchumi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa Samia anajali maslahi ya wafanyakazi, habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika HESLB kuanza kukopesha wanafunzi diploma ya ufundi, habari katika ukurasa wa tatu. Wafanyakazi wazungumzia matarajio yao, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika TAKUKURU Geita yashtukia miradi ya bilioni 18.3, habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Mei Mosi ya pili ya Rais Samia matumaini, asema nyongeza ya mishahara kwa mwaka huu itakuwepo, arudisha furaha kwa darasa la saba walioachishwa kazi wenye vyeti feki. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika nauli mabasi mikoani zapaishwa kabla ya muda, wakati utekelezaji wa mabadiliko ya nauli ukitakiwa uanze baada ya siku 14 kuanzia juzi. Mawakala wa mabasi ya mikoani. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika aliyewekewa fuvu katika mtihani mpya, habari inaendelea katika ukurasa wa 6. Mwananchi limeandika wadau wa habari Afrika wakutana Arusha kujadili vikwazo vya uhuru wao, habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika spoti mikiki inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Rais Samia apiga mwingi vyeti feki, aagiza walipo jasho la 5% zilizokatwa kwenye mishahara waliokaribia kustaafu kupeta, jambo lake laja awashukia panyarod. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika TUCTA yataka milioni 1 mshahara kima cha chini, habari katika ukurasa wa 4. ACT yaivaa serikali viwango nauli mpya, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Tanzania, Burundi na DRC zaomba mikopo ujenzi SGR, habari katika ukurasa wa 9. Miradi inayotekelezwa Zanzibar ni matunda ya muungano, habari katika ukurasa wa 5. Huku gazeti Majira likiandika World Bank kuipatia Tanzania bilioni 460, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti Majira. Gazeti huru la kila siku, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni nyongeza mishahara Samia, jambo letu sasa lipo, TUCTA wawasilisha kwake kilio cha kikokotoo, habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika NECTA kuanza kusahihisha mitihani kidigitali mwezi huu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika aliyetuhumiwa kuua mke akutwa amejinyonga porini, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye michezo limeandika Inonga sikutaka Mayele ateteme, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pamoja na gazeti Nipashe ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu leo ni wafanyakazi mambo ni safi. Rais Samia asikiliza kilio chao kuhusu kupandisha mishahara, awaambia wasiwe na wasiwasi, lipo jambo linafanyika.
Awasifu kwa kazi kubwa wanayoifanya na kwamba maendeleo yaliyofikiwa kwa kiasi kikubwa yanatokana na mchango wao. Asema serikali imeshaunda bodi za kima cha chini cha mishahara kwa sekta zote za umma na binafsi tayari zimeanza kufanya kazi tathmini. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Biteko aagiza uchunguzi chanzo cha mitetemo. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika SMZ kuzitafutia ufumbuzi changamoto za mazingira. Habari katika ukurasa wa 19. LATRA yaonya madereva kuelekea sikukuu ya Eid. Habari katika ukurasa wa 5. Mke aomba talaka kisa hataki kumpa mumewe kadi ya benki. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti Uhuru. Ukweli daima, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni neema ya maslahi bora inakuja, Samia asisitiza viwango vya mishahara havitoshi, aagiza watumishi vyeti feki walipwe haki zao, serikali yaunda bodi za kima cha chini mishahara. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Samia, kuna changamoto chaguzi za CCM, asema zinachangia kudumaza demokrasia, awaonya wabunge na madiwani asema. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. RC Makalla ataka waajiri kuwasilisha michango. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika nauli za mabasi da mikoani za panda, LATRA yatangaza viwango kuanza rasmi Mei 14. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo. Pamoja na gazeti Tanzania Leo, ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Lenyewe limeandika Rais Samia jambo lipo, ahidi nyongeza ya mishahara, ahimiza uwajibikaji, aeleza hatua zinazochukuliwa kuimarisha hali ya wafanyakazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa kwanza wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika SMZ inatambua changamoto za wafanyakazi Othman, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika hakuna urasimu utoaji wa fedha Dr. Mkuya. Hatimaye bunge la Somalia lapata spika mpya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na wazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni jambo letu lipo, Rais Samia awakumbusha wafanyakazi suala la kupandisha mishahara lipo, ingawa kipindi hiki uchumi wa dunia umeyumba. Suala la watumishi waliofukuzwa kazi kwa vyeti feki, aagiza walipwe stahiki zao zilizotokana na makato ya mishahara. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika UVCCM Ruvuma yaonyesha mfano, wajenga jengo lao la kitega uchumi ghorofa 3 Songea, wakamilisha ujenzi wa nyumba ya katibu wa mkoa inayomilikiwa na jumuiya hiyo. Kiongozi azindua Muhenga amwagia sifa kufanikisha miradi hiyo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga tukutane nusu fainali, Senzo aiomba Simba ipige Pamba, asema sare freshi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Yanga Simba dakika 74 tu, Kaze Pablo wafunguka. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Konde Boy adakwa na polisi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ishu ya Morrison ipo hivi, habari ni katika ukurasa wa pili. Kumwembe aichambua dabi kibabe, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League leo Jumatatu ni Manchester United versus Brentford, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Old Trafford. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumatatu ya leo ya Mei 2. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Inonga Noma, Amkosesha Mayele milioni 500 kwa Mkapa, takwimu zake zinatisha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Kibwana Saido hofu ya tanda kupewa dili Simba, Nabi apania ubingwa azuia bata Yanga Sports Club, wachezaji Simba wakubali wapeni tu Yanga kombe lao. Pablo awatetea Chama Morrison, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion Jumatatu ya leo limeandika kazi Inonga hakuwa sababu ya Mayele kushindwa kutetema. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Hivi ndivyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Kwanza ni kushukuru kwa kutuchagua, lakini kikubwa usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya kupitia hapa Live TV.